Refresh.
And we also have Vanessa Mdee on Refresh leo, taking you back mpaka kwenye In Love and Money Tour in Arusha City. Kupitia foundation yake ya Udada Foundation, Vanessa aliwezesha wanafunzi wa shule ya Arusha Girls High School kwa kuwasaidia kutatua tatizo lao la umeme. And today Vanessa Mdee amezungumzia kuhusu issue hiyo kwa undani zaidi, kwa sababu kama few weeks back tumeona Vanessa Mdee alirudi Arusha na kuweza kufanikiwa kutatua tatizo hilo. Sasa leo kwenye Refresh, this is what she said.
Unajua tulipata fursa ya kwenda kwenye shule ya Arusha Girls High School kipindi cha Ilam, tukifanya kazi ya Udada Talks ambao ni part of Udada Foundation, ambao foundation yangu. So Wasafi TV walikuwepo, wali broadcast live na tulisikiliza yale matakwa ya wale wasichana wa ile shule. Katika moja ya matatizo yao ilikuwa tatizo la kuwa na umeme wa masaa 24. So ilikuwa kila umeme wa TANESCO ukikatika usiku, afu ilikuwa inatokea mara kwa mara, masomo yanakatika. So niliona nilipoondoka pale, kutokana na kwamba serikali, I mean, dunia ilikuwa inatizama kupitia Wasafi TV. So I felt it was my obligation kutafuta jinsi ya kubadilishia hata kitu kidogo. So nikatumia ile fursa na zile clip na nikatafuta kupitia social media, na ndani ya siku 4 baada ya kuondoka pale tukatengeneza umeme 24 hours pale Arusha Girls High School. Juzi kati tumeenda kuzindua na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na it was great. So nawashukuru sana kwa support yenu, maana hiyo ni ya kwenu pia, na hongera kwa Wasafi TV wamepata certificate kutoka manispaa ya Arusha ambayo bado sijawapa, samahani, nitamtuma mtu awaletee. Yeah.
Vanessa Mdee pia ameongelea kuhusu game ya muziki sasa hivi kubadilika kidogo. Wasanii wa muziki wanaachia ngoma every now and then. Hakuna tena mambo ya kusubiriana kama ilivyokuwa zamani. Unahisi hii inatengeneza picha gani kwenye game ya muziki Tanzania?
Inamaanisha kwamba sanaa, muziki industry is growing, imekuwa kwa kasi. Najifunza sana kutokana kwa wasanii wenzangu sasa hivi they are not waiting, na mimi sisubiri pia. So nafurahi kuona kwamba kuna changamoto, watu wana magoma mtaani, yani kitaa kinawika.
Refresh.